Yes, habarini za muda huu. DB Tech tunakukaribisha tena kutazama mfumo wa matokeo kwa A-level au advance. Hii tunaiona hapa ndio dashboard ambayo itatupa sum up au summary za hizi data, ni darasa gani, class form 4, registered, up, present, class average, division 1 to 2 ziko asilimia ngapi, division 1 to division 3 ni asilimia ngapi, na division 4 na D0 ni asilimia ngapi. Lakini hapa chini inatupa summary ya grades ambazo tunaona na zitabadilika kutokana na darasa na inters marks ambayo tutakuwa tumeenter. Huku tunaona ni summary ya division 1 2 up to fail au up to 0. Inavyoonekana hapa ni links ambazo zitafuata au ni uongozaji ambao utafuata kwenda mahali pa kuanza kutumia. Ukiipata system hii unaweza ukatumia links hizi za hapa chini kama zinavyoonekana au hizi za huku pembeni zikakupeleka sehemu husika. Kwa mfano hapa ukitaka kusajili utakuja hapa register names. Ukiingia hapa ndo utaregister names for form 5 and form 6. Let's say unaweza kuongeza jina hapa Saidi Juma, labda utaweka ajenda yake hapa, lakini pia utampa combination labda HGK, lakini pia utaandika jina lingine Mary Amani, utampa combination kwa namna hii ambayo ndio unaweza uka register names, au unaweza kama umeandaa sehemu ukaya copy, let's say haya uka copy then ukaja labda hapa unaweza uka paste. Tuna paste naje? Tuna paste special na right click, then unatafuta paste special hii, then ukibonyeza hapa unatafuta hii value hii tunaona, then una enter, tutaona zimeingia, lakini zinaingia as value. Hii ni upestaji mzuri, na unaweza ukapa jinsi au jinsi nayo unaweza ukacopy hapo, then ukaja ukapaste au uka enter as you can see, na ukaweka combination ambayo zinakuwepo registered hapo. Na hapa unaweza ukaandika index number if you want to unahitaji kutoa matokeo kwa index number. Baada ya kusajili majina utatumia hapa link ambayo inaandikwa back ku back, then utakuja hapa ku enter marks. Hapa kwenye enter marks kama unavyoona ina mitihani mingi. Kuna test ambayo kuna midterm test, kuna terminal na annual, lakini pia kuna pre exam like mock au pre national. Sehemu hizi zote kwa kidato, kila kidato zitakuwepo. Kwa mfano ukiingia hapa test tunaona somo la kwanza ina test moja, test 1, test 2, test 3 kwenye term ya kwanza, na term ya pili hivyo hivyo, test 1, test 2, test 3 na hivyo hivyo. Kwa hiyo hizi ni test mbalimbali, inaweza kuwa monthly test au weekly test au test whatever, utaweza ukaiweka hapa. Lakini pia ukiingia hapa labda terminal utaweza ukaweka alama za midterm, sorry, za terminal au annual unaweza ukaweka hapo. Ukiingia hapo midterm, let's say midterm, utaweza ukaweka alama za midterm. Na kwa hiyo hii ndio sehemu ambapo uta enter marks as you can see. Lakini pia kwa advance unaweza ukahitaji kuingiza enter marks kwa paper 1, paper 2 and practical. Unaweza ukaingia hapa form 1, let's say form 5, sorry, form 5 unaweza ukaingiza hapa labda history 1, history 2, then anatengeneza average. Lakini pia kuna geography 1, geography 2 na masomo ya science utakuta tuna practical ambayo unaweza uka enter marks hapa ika generate. Sasa ikisha generate hizi kama hapa unazichukua sasa hizi ambazo tayari zimesha create average, then unazikopi unaenda kupaste kule kwenye sehemu ya kuingizia alama. Kwa ufupi hii ni kama kisaidizi cha kucombine zile paper 1, paper 1 na paper 2, lakini pia na kwa kuweka data vizuri kwamba paper 1 alipata ngapi na paper 2 alipata ngapi na practical alipata ngapi. Lakini pia kuna ISO itakuwa iko tayari kama tunavyoiona, kuna score ambayo unaweza ukaiprint then ukaitumia.
Baada ya kufanya haya, hapa juu kuna arrange of subject ambayo unaweza ukachagua masomo ambayo unayo tu unayafundisha kwenye shule yako, si lazima yote yaonekane. Kwa mfano kama ni sayansi tu, basi utaweka masomo yako ya sayansi, art hutaya select. Usipoya select hata kule kwenye matokeo na kila kitu hayataonekana. Baada ya kufanya hivyo, umemaliza. Unaweza ukaingia kwenye results hapa. Hapa results utaona matokeo sehemu hii. Hii ndio sehemu ambayo tunaweza tukaangalia. Hii ni asilimia ufaulu kwa wasichana na hii ni huku ni asilimia ufaulu kwa wavulana. Lakini hapa tunaona kuna grades, grade A, hakuna grade B kama tunavyoziona grade zote. Lakini kama unahitaji kutoa matokeo kwa division, hapa kuna alama hii unaweza ukatoa. Ukiweka hapa tunaona inakuja kwa mfumo wa division, kama division 1 ngapi, division 2, division 3, whatever you want. Unaweza ukapata hizo sum up au hizo summary. Lakini pia unaweza ukatoa kwa grade na maana hapo utapata matokeo ya grade tu, au marks, na maana tunaona ni marks peke yake, au both marks and grade as tulivyokuwa tunaona ambavyo tunaona hapa. Lakini hapa color kama uhitaji unaweza ukatoa ikabaki plain, kama unahitaji unaweza ukaweka kama tunavyoona. Lakini pia hapa kama unahitaji majina, namba peke yake unaweza ukachagua namba peke yake. Tunaona labda unataka both number and names, tunaona, au kaacha names peke yake. Lakini hizi ni option ambazo utazitumia tu, utazitumia whatever ambavyo utahitaji. Lakini tuangalie upande huu ambao kuna zile mitihani test 1, test 2, test 3 kwa term ya kwanza na kwa term ya pili. Ukichagua hapa mfano mid term, kwa matokeo unakuwa unayapata muda huo ni haya hapa ya mid term baada ya kuchagua class. Hapa tuna darasa, ni darasa la ngani, class gani ambayo unaangalia hapa ni form 6. Ukichagua terminal utakuta ni ya matokeo tunayopata hapa ni ya terminal. Ukichagua test 1 ambayo kule tulikuwa tunaweza kujaza test 1, tunaona changes zote, tunaona kama test 1 hatujajaza kitu. Tukifuata kule test 1 kwa form 6 tutakuwa hatujajaza kitu. Ukichagua other exams like moko, pre-moko, kama umeijaza kule basi utaona inaapia hapa, tunaona haijaapia. Lakini pia unaweza ukachagua class, let's say form 5. Form 5 utaona hata majina na kila kitu kinabadilika. Yes, tunaona na idadi hapo imekuwa 15 na wenyewe wamebaki 15, lakini pale tulikuwa tunao wengi kwa form 6 tulisajili majina mengi, kwa ndio maana kule tuweka form 6 tunaona idadi inakuwa kubwa hadi 50, naenda hadi 50 kwa form 6 wako 50, lakini form 5 wako 15. Kwa hiyo hapa ndipo utabadilisha mtihani wowote ule ambao unahitaji kuona matokeo, na utaona hapa. Hapa ni registered, unaweza ukayaacha majina na matokeo kama yalivyosajiliwa, yani yule wa kwanza awe wa kwanza au wa mwisho awe wa mwisho. Lakini pia unaweza ukapanga kwa average kwamba yule mwenye average kubwa awe juu au awe wa kwanza, afu yule mwenye average chini awe ndogo awe chini. Kwa mfano ukibonyeza hapa tunaona inapanga. Yes, kama tunavyoona huyu ana average kubwa ambaye anaitwa Ratifa. Ratifa ana average kubwa na hapa imempa position ya kwanza. Au unaweza ukatoa matokeo kwa matokeo kwa combination. Ukitaka combination na maana unaweza ukabonyeza hapa itakupa combination. Kwa mfano hapa PCM wapo watano tu. Labda unaweza ukachagua hapa kombi nyingine ambayo unahitaji kuona matokeo, labda H, G, HGK, ukiweka HGK itatupa wako 6 na ni matokeo ya HGK kama nayo. Kwa hiyo unaweza ukayaprint out, na hapa inakwambia kwamba average exclude GS and BAM, yani hapa kwamba average imeatoa GS na BAM, haijahusika. Kama unataka na yenyewe ahusike kwenye average, ina maana hapa kuna sehemu imeandikwa show average include hii hapa, na ukitoa tiki basi hapa itakuwa included, yani haya masomo mawili GS na BAM yatakuwa included kwenye average, na tunaona average imebadilika. Tukiweka hiyo, na maana tukiyatoa tunaona average nayo pia inabadilika. Kwa hiyo kwa namna yote ile wewe utatumia average au uta create average whatever you want, kwa kuselect hapa, kwa kuondoa au kwa kuweka Kadri ambavyo wewe utahitaji. Lakini pia unaweza ukabadilisha combination hapa, unaweza ukakata HGL au PCB ukapata matokeo ya kombi fulani. Ukishaweka hapo utaona matokeo ya kombi husika yanabadilika. Naona labda PGM tunaona na kama wako hapo watano, labda let's say HGL, yes, HGL tunaona wako wanne. Kwa hiyo kwa namna yote ile utapata matokeo ya combination yoyote ile ambayo utakuwa umeisajili na itakuoneshea sum up zote zile hapa. Lakini pia unaweza ukayaacha kama yalivyosajiliwa, basi utapata matokeo ya klasi nzima au ya kidato kizima, let's say form 5 au form 6 bila kuzingatia combination. Kwa namna hiyo utapata matokeo hayo, lakini pia unaweza ukapata matokeo ya mfumo wa NECTA ambayo na yenyewe yatakuwa yapo tayari. Utakavyochagua kule, basi na analysis zote zitakuwa zinabadilika. Lakini pia ukiachana na matokeo, ukirudi back, tunaweza tukaangalia sum up, summary. Summary itakuwa iko tayari kama tunavyoiona, kama tunavyoiona itatuoneshea A mpaka F na GPA na kwa masomo kwamba kwa general, lakini pia huku itatuambia kwa combination kombi fulani ina GPA ya ngapi na ina position ya ngapi. Lakini pia itatupa hapa sum up, vile sum up ya division 1 kwa asilimia kama tunavyoiona, na hapa itatupa graphs kama tunavyoiona. Hizo zote unaweza ukaziprint au ka print preview hapa. Kwa mfano hapa ukiprint preview unaweza ukaangalia the way inavyotoka. Hapa ndio inavyotoka kwenye print preview kama tunavyoiona. Lakini pia unaweza ukaja ukaiprint kwa PDF hapa, basi kwa kuchagua hiyo sum up. Kwa mfano ukichagua summary then uka create PDF moja kwa moja hapa system itakugenerate PDF na tunaweza tukaiona hapa hapa. Imesema done to create PDF na tutaiona PDF inafunguka hapa hapa hapa. Kwa hiyo system ipo very simple, lakini ina mambo mengi yote ambayo unaweza ukayahitaji. PDF inaweza kuwa iko tayari, hii hapa inafunguka. PDF hiyo inaweza ikafunguka hapa, yes, hii hapo tayari, ambayo unaweza ukaisave, iko kwa PDF hii hapo kama tunavyoiona. Lakini pia tunaweza tukarudi kwenye system, tukaangalia vitu vingine. Baada ya summary tunaweza tukaangalia best 10, best 10 tunaweza tukaangalia best 10 for all student, best 10, best 10, last 10 for all, best 10 girls, best 10 boys, best 10 kwa subject. Masomo yote yanakuwa tunavyoyaona hapa, masomo yote ambayo utayasajili yataweza kuonekana masomo yote kwa best 10 kwa somo hili, somo hili kama tunavyoona. Kwa best 10 nayo pia inakuwa iko tayari, just wewe ni kuiprint. Unaweza ukaprint preview hapa kuangalia the way inavyotoka kama tunavyoiona hapa, au ukaprint hapa kwa PDF, whatever you want. Lakini pia tunaweza tukaangalia one subject. One subject ikoje? Yaani tunakumbuka kwamba kule tulikuwa tuna hizi test 1, test 2, test 3 na hizi nani mid term na term. Hasa hii inamsaidia mwalimu wa somo moja kuprint matokeo yake ya somo husika labda mwaka mzima, kwamba maajue maendeleo kama term tunavyoona term ya kwanza na term ya pili, na hapa itaonyesha average ya term ya kwanza na term ya pili na position. Kwa hiyo cha kufanya hapa kwenye ipoandikwa applied mathematics hapa, ukiselect utaona masomo yote, na unaweza ukachagua somo lolote ikakupa sum up. Kama hapa history inatupa hizo sum up zake za kwamba nani huyu na anasoma somo gani na amepataje na average ipoje. Kwa sababu tumejaza term 1 ndio tunaona. Unaweza ukachagua hapa somo lingine, let's say Kiswahili, yes, ikatupa sum up ya Kiswahili kama tulivyoona. Na yenyewe unaweza ukaiprint ya ukaprint preview kama tunavyoiona kwa ajili ya mwalimu mmoja mmoja. Mwalimu mmoja mmoja inakuwa iko tayari. Lakini pia tunaweza tukaangalia kitu kingine ambacho hapa tunaweza tukaangalia report. I think report inakuwa iko tayari. Sasa ripoti yetu ina mitihani jumla 1, 2, 3, 5. Ina testi tatu, mid term na term na average na hiyo hapo. Ripoti inakuwa iko tayari, lakini si lazima wewe ripoti yako iconsider hii mitihani yote. Unaweza ukaconsider mtihani mmoja tu kwa kuselect hapa. Kwa mfano hapa Unakuwa umehusisha jaribio hilo li consider liwemo. Kama huhitaji liwemo, ina maana unatoa. Ukitoa ina maana inakuwa excluded. Labda hata ili jaribio la tatu ulitaki kuliona, hata nusu muhula sihitaji kuona, nataka nione tu muhula. Basi unaacha hivyo hivyo, una print. Au unahitaji mitihani yote hiyo, kama umeijaza kule iconsider iwepo kwenye ripoti yako. Ripoti inakuwa ziko tayari kama tunavyoiona, na ina lugha zote mbili, Kiswahili na English. Kwa mfano hapa tumechagua lugha ya Kiswahili. Ukiweka English tutaona kila kitu kinabadilika, zinakuwa kwa lugha ya Kiingereza. Hata ukiangalia overall position inakwambia has position of 13 out of 50 student who sat for exam and has division of 0.8, average of 51, point 17 with the grade C. Hiyo ni in English. Kama ukibadilisha ni Kiswahili basi tunaona inabadilika, inakuwa amekuwa wa 13 kati ya wanafunzi 50 waliofanya mtihani akiwa na division ya 0.8 na amepata wastani wa 51 kama tunavyoona. Na ripoti zote inakuwepo, zinakuwa ziko tayari, just we kuprinting na kuzituma kama utahitaji. Lakini pia unaweza ukabadilisha taarifa ndogo hapa kama emails au hizi contact unaweza ukaziedit hapa. Lakini pia kuna characters assessment, tabia. Sasa hii system nimeweka kwamba unaweza uka-assess tabia kwa namna mbili. Unaweza uka-assess kwa general hapa au kwa specific, ambao utakuja hapa umuingizie mtu wa grade yake na unavyomuona yeye hiyo tabia imeconsiderje, imehusikaje kama unavyoiona, basi atakuwa tayari umempima kwa tabia hiyo hapo. Kwa tabia hiyo utaandika jina la siku ya kufunga shule na jina la mwalimu wa darasa na jina la mkuu wa shule. Unaweza uka print preview au ukaziona ripoti zote kama tunavyoiona ya kwanza hiyo, tunavyoiona hapo ripoti, yes, tunavyoiona ya kwanza hiyo hapo, ya kwanza, ya pili, tunaziona hizo ripoti zote zinakuwa ziko tayari kutokana na idadi ya watoto. Unaweza uka print preview au uka print hapo ripoti ukaziangalia. Nafikiri upande wa ripoti uko tayari, lakini pia tunaweza tukaangalia SMS kwa ajili ya kuwatumia wazazi. Unaweza ukatumia ujumbe huu kupitia njia ya simu. Yeye si lazima awe na simu kubwa smartphone, no. Hata akiwa na kitochi au simu za kawaida anaweza akapata ujumbe wa matokeo ya mtoto wake kupitia kwenye simu yake. Unachotakiwa hapa ni kuregister hapa na namba kwenye majina, utaregister majina, namba za wazazi, basi una uwezo wa kumtumia kupitia kwenye app yetu ya kutuma SMS ambayo inaitwa DB Tech SMS. Utaipata na ipo. Nafikiri system ina mambo mengi sana. Nafikiri tembelea DB Tech Solution utapata kazi nyingi na zingine zinakuja, lakini pia ukihitaji kuipata system hii unaweza ukapiga namba hii 0752073410 au angalia linki chini, utaweza kudownload app hii na kuitumia for purchase. Nafikiri karibu, lakini system ina mambo mengi sana kutokana na muda, basi nafikiri tumeelewana. Unaweza ukaprint PDF kwa popote utapohitaji. Let's say matokeo unaweza ukaprint hapa, haya hapa, sorry, matokeo unaweza ukaprint PDF haya, basi popote unapohitaji ku create PDF na kuyapata matokeo hayo unakuwa uko simple. Tunavyoyaona haya hapa matokeo kama tunavyoyaona, kwa namna ambavyo utakuwa umeseti mazingira, basi unaweza ukaprint matokeo yako. Nafikiri nashukuru, karibu na asante DB Tech Solution, tupo pamoja nawe.